E bwana, taarifa hii ni mbaya sana ni kutoka jijini Mwanza huko Nyamagana. Taarifa hii imepostiwa na dada Maria ambapo ameandika ujumbe mzito sana na kusema kwamba ila nyie polisi roho inaniuma sana. Mmewaua vijana kwa kushirikiana na viongozi wa serikali za mitaa, polisi Tanzania. Someni kisa hapo. Kisa kimetokea mkoani Mwanza, wilaya ya Nyamagana, kata ya Mahina, mtaa wa Igeregere. Kijana aitwaye Omari na rafiki yake wameuawa. Kijana Omari alifungua duka la kuuza vitu vidogo vidogo, akaamua kuwa analala dukani kulinda biashara yake. Alipokuwa amepanga alimwachia rafiki yake. Siku ya Ijumaa tarehe 26 mwezi wa 9 2025, majira ya mchana, kijana Omari Hamisi alikuwa dukani kwake akafuatwa na mwenyekiti wa serikali za mtaa wa Igeregere aitwaye Ali na mgambo wakimueleza anatakiwa ofisini maana anaishi na mwizi. Kijana huyo aliongozana na mama yake. Baada ya kufika ofisini, aliambiwa anatakiwa atoe faini ya shilingi 40,000 ili aweze kuachiwa. Kijana alijaribu kujitetea ana pungufu 20,000, mwenyekiti alikataa. Alijiokoa kijana, alihesabu hela akampa mama yake akawapa 40,000. Kijana alirudi kwenye duka lake akaendelea kuuza. Majira ya saa 1 usiku kijana alifuatwa dukani tena na kumchukua wakiwa na rafiki yake. Waliingia ndani ya nyumba ya kijana huyo bila polisi, wakachukua vitu vilivyokuwa humo kwenye nyumba na vifaa mbalimbali. Waliondoka na vijana hao kwa madai wanapeleka ofisini. Ofisini hawakufika, ofisini hawakupita, wakawapeleka mbali na ofisi. Waliwapiga sana, wananchi waliwatetea sana. Baada ya hapo waliitwa polisi na kuwachukua kijana Omari akiwa anatembea mwenyewe na kuingia kwenye gari, wakaondoka nao. Siku ya Jumamosi asubuhi, mama mzazi wa kijana Omari alienda polisi kufuatilia kijana wake, akaambiwa wamepelekwa Bugando hospitali. Ikabidi waende wakaambiwa wameshafariki. Siku ya Jumapili majira ya saa 5, familia na baadhi ya wadau walifika kituo cha polisi na kukutana na mkuu wa kituo ambaye pia alikuwa kaimu OCD kutoka kituo cha polisi Nyakato Mwanza. Kaimu OCD anaitwa Kombe. Wakatoa maelezo. Baada ya hapo walikubaliana mwili wa marehemu kufanyiwa uchunguzi. Jumatatu familia imeenda kushiriki uchunguzi huo. Katika utambuzi wa awali, kijana Omari alichomwa na kitu cha ncha kali pembezoni mwa sikio ikaingia ndani. E bwana, hii ni taarifa kutoka jijini Mwanza ambako kijana Omari na rafiki yake wameuawa. Kwa waliofanya tukio hilo ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, lakini pia wakishirikiana na polisi na vijana hao wakapoteza uhai wao. Bila shaka taarifa hizi zinasikitisha sana na zinaumiza kwa mzazi, lakini pia na wananchi wanaoishi eneo hilo wanakuwa hawana uhuru kwa sababu sehemu ya kukimbilia ni serikalini na serikali ndio wanafanya matukio ambayo siyo ya kiungwana. Kwa taarifa hii, kama ni kweli ni serikali wamehusika, serikali za mitaa, basi inapaswa wawajibishwe kwa sababu ni taarifa zinazosikitisha kweli kweli. Kijana ambaye alikuwa anajipambania, mwisho wa siku ameuawa na mama mzazi amejaribu kulifuatilia hiyo na imeshindikana, na mpaka wakati huu kijana huyo tayari wamempumzisha, lakini bado familia haijapata haki, kwa maana kwamba waliohusika bado hawajakamatwa kwa mujibu wa taarifa iliyopostiwa na dada Maria. Na mwanafamilia, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza Kutembea chaneli hii ya MCD Sports Zone, nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya Tanzania lakini pia na nje ya Tanzania. Karibu na endelea kufuatia chaneli yako pendwa ya MCD Sports Zone.